Hello, Bwana asifiwe. Nataka nimshukuru Mungu kwa uwezo na ulinzi, amenilinda. Asante kwa uhai, amenipatia uhai. Nasema tu asante kwa Mungu. Kuna kitu nataka kusema kuhusu Pastor Ezekiel. Huyu Pastor Ezekiel ameitwa na Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Kuna siku nilikuja hapo kwa Pastor Ezekiel hapo Mavueni, nikakuja nilisikia hapa nyumbani ni Kericho, nikasikia sana kwenda kwa Pastor Ezekiel. Nikaenda kwa Pastor Ezekiel. So nilipofika pale kwa Pastor Ezekiel, kabla sijafika nilienda nikalala Nairobi Tasha kwa rafiki yangu. Asubuhi nikapanda gari ya SGR. Na kumbuka sana nilikuwa tuna pesa ya kuenda na kurudi. So nikafika kwa Pastor Ezekiel, nikaenda nikashuka mahali inaitwa Mariakani, nikapanda gari ya Kilifi County Mavueni. So nikashuka hapo nikashuka kwa Mavueni hapo Kilifi County. Nikaingia kwa Pastor Ezekiel. Nakumbuka sana nilikaa kwa Pastor Ezekiel siku tatu, siku nne. So nataka tu nimshukuru Mungu kwa sababu nilipofika pale nilipata majibu, nilipata kujibiwa maombi yangu. So nilipofika huko nikafika kwa mkutano. Nilipofika kwa madhabahu, Pastor Hasara alikuwa, nikaambiwa na watu hapo kuna Pastor Ezekiel amekuja kwa mkutano ya Benny Hinn. So mvumilie tu, atafika. Asipofika saa hii atafika kesho. So nikavumilia tu, nikakaa hapo. Kesho Pastor Ezekiel akakuja asubuhi. Pastor Ezekiel akafunza, akafunza, akafunza. Na nikapenda hiyo mafundisho sana, ikaniingia hiyo mafundisho ikaniingia sana. Yaani nikatamani kukaa tu hapo, kukaa tu hapo. So nilipotamani kukaa tu hapo, sasa pesa zangu zikaisha. Pesa ikaisha, nikasikia kukuja nyumbani. Nikakuja nyumbani, lakini kuna kitu Mungu alinitendea. Yaani nilisikia tu upako fulani ni kama imeniingia. Nilisikia upako fulani ni kama imeniingia wakati Pastor Ezekiel alinigusa kichwa. Nakumbuka sana siku ya kwanza kufika pale, Pastor Sarah aliniweka mikono yake. Tena siku ya pili Pastor Ezekiel akaniweka hiyo mkono, na siku ya tatu akaniweka hiyo mkono. So nikasikia yani kuinuliwa, yani nikasikia kuinuliwa. So nataka tu niseme huyu Pastor Ezekiel ni mtu wa Mungu, anapenda Mungu. Ni mtu ambaye ako na Mungu. Ni mtu wa Mungu, ni mtu wa Mungu. Huyu Pastor Ezekiel ni mtu wa Mungu. So mbarikiwe sana, muinuliwe na Mungu awabariki. Asanteni sana watu wangu. Tuende kwa Pastor Ezekiel. Huyu Pastor Ezekiel ni mtu wa Mungu. Tuende huko. Saa ile unataka maombi, enda huko. Kwa sababu mimi ni wa kanisa lingine, lakini naenda huko kwa Pastor Ezekiel saa zingine. Asanteni, mbarikiwe. Thank you so much.